Moja kati ya kitu ambacho wengi wameshtushwa sana kukisikia leo ni baada ya aliyekuwa msanii wa Konde Music Worldwide Cheed kurudia maneno yake kwamba yeye alishaanza muziki kabla hata ya Harmonize, hivyo hawezi kukatishwa tamaa na jambo lolote na hawezi kuacha muziki eti kisa ameondoka Konde Music Worldwide. Hii ameizungumza leo kupitia East Africa Radio alikokuwa anafanya mahojiano katika kipindi cha Planet Bongo chini ya Resa City pamoja na Rich Msafi, lakini pia pamoja na Dula Planet H Dula, mjukuu wa Ambua ambaye ndiye kiongozi mkuu katika kipindi hicho. Amezungumza mambo mengi sana Cheed wakati wa promotion ya nyimbo yake mpya ambayo kiuhalisia ameiachia hivi karibuni, lakini maneno mengi aliyozungumza yalikuwa yanaigusa ama yanaihusu Konde Music Worldwide. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni swala la yeye kukata tamaa kwa sababu watu walimuhisi kipindi ameondoka Konde Music Worldwide. Of course alifuta kila kitu na kuanza upya, lakini pia hakuonyesha kufanya kazi yoyote kwa muda mrefu. Baadaye ndo akaja akatoa nyimbo ambayo ameitoa kwa sasa na inaendelea kufanya vizuri. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema Konde Music Worldwide yeye ni msanii pekee ambaye hakuwahi kupata promotion ya namna yoyote ile, na anasema nyimbo yake aliyoiachia saizi ina nguvu kidogo namna inavyoenda ukilinganisha na kipindi ambacho alikuwa Konde Music Worldwide. Lakini pia akaongezea swala la magari na vitu kama hivyo kwamba hakuna msanii yeyote aliyekuwa ndani ya Konde Music Worldwide ambaye amepewa gari akaondoka nayo. Magari yote ambayo walikabidhiwa yalikuwa ni mali ya kampuni, na ndio maana wao pia walivyoondoka waliacha magari pale, na hakuna msanii yeyote ambaye yeye kwa mujibu wa kauli yake anamiliki magari. Hivyo watu wasije wakafikiria ama wakatarajia kumsikia yeye Cheed akikata tamaa, kwa sababu anasema alianza muziki muda mrefu sana. Moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe amekizungumzia. Lakini si hilo tu, amegusia pia ishu nzima ya kulipishwa bilioni 1 pindi unapovunja mkataba, huku pia akisisitiza kwamba BASATA ukienda kuna sheria ambayo inasema msanii anapovunjiwa mkataba pamoja na recording label yake anatakiwa alipe milioni 10. Anasema kiasi ambacho hakiendani na uwekezaji ama thamani ambayo wao wameipatia Konde Music Worldwide. Mambo ni mengi sana na range hapa yatakapokaa poa nitakuja na bonge moja la uchambuzi wa kauli zake, lakini pia tutaja kuja kujadili pamoja nawe, ila kwa sasa kwa ufupi tu hayo ndio aliyozungumza Cheed wakati akitambulisha nyimbo yake na kufanya media tour. Maoni yako ni yapi na je, yuko sahihi ama tofauti kiasi gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare kwa maana ya kuwashirikisha ndugu jamaa na rafiki, na ukiipenda pia i like, share na ndugu jamaa na rafiki. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.